You very much. Hallelujah. Asante praise, nitawasumbua baadaye. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena mgeukie jirani yako, mwambie usi usiku wa matanga Bwana. Mwambie usi usiku wa shida na tabu. Mwambie huu ni usiku wa pendo la ajabu sana. Kama ana shida na pendo, mwambie mwenye pendo yuko jioni ya leo. Haleluya. Nashukuru sana pastor, na nimeona wazee kwa niaba ya mchungaji kiongozi baba yetu Profesa Mwinisongole. Nashukuru sana. Nashukuru sana na timu yote ambayo imeandaa usiku wa upendo wa kipekee wa Mungu aliye hai. Nashukuru sana na wewe ambaye upo kwenye ukumbi huu na kanisa hii nzuri sana. Niseme Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Na kabla sijaendelea kusema kile ambacho Bwana amenipatia kwa dakika chache, nishukuru pia mimi nalewa. And the good thing is my senior pastor knows that I'm here this night. Na amenibariki sana. Akaniambia, my son, go and may God bless, may anointing of God be upon you. Sasa I'm very happy. Sijatoroka tu, lakini mchukue hizi za mwisho, nisiwachoshe kwa salamu nyingi sana. Hizi ni za muhimu sana from my very dear wife. Anafahamu kwamba this night tulipata tua wote, lakini sasa kuna baraka tunangoja. Nikamwambia mama, usubiri usije tukaenda kupatia mtoto pale kwenye madhabahu. Sasa nikamwambia subiri tu. Sasa pokea salamu zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaongea pendo la Bwana. Sasa huwezi kusema pendo la Bwana kati la hapa karibu ulijui. Najua la mke wangu mlipokea hata kama hutaki. Ndio nimeshasema sasa. Ndio nimeshasema. Hata kama umenuna nimeshasema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Asante sana praise and worship team. Mmekuwa baraka na mimi nimesikia kubarikiwa, na sio tu nimeabudu, nimekutana na Bwana kama alivyosema pastor. Tumekutana na Bwana na nikasikia ubabe wangu unaisha, nikasikia napigishwa magoti. Sikupiga kwa kupenda, nikapigishwa magoti na mwenye kupigisha magoti na nikaabudu. Kwa hiyo nashukuru Mungu na mimi nimehudumiwa. Asante sana. Baada ya kusema maneno haya, nafahamu wako watoto wangu kabisa wa mwili kabisa wako hapa from my brothers, lakini wako pia wanangu kabisa wa rohoni, wanangu kabisa, wanangu, nafahamu wanangu. Naomba tu niendelee sasa na maneno ya Mungu, lakini know that I love you na najua mnaniombea. God bless you so very much. Baada ya maneno hayo machache, naomba fungua Biblia yako. Na najua mzee Mpunga unanitazama saa hizi, my best friend, God bless you. Kitabu cha Yohana 5:7, Yohana 5:7, Yohana 5:7. Natamani kusoma mstari mmoja tu, alafu tukaende kuomba usiku wa leo, alafu tuachie ratiba mikononi mwa coordinator na coordinator mkuu Yesu Kristo. Nafahamu inawezekana mwingine ukuja na Biblia, but no problem, I read it. Kitabu cha Yohana chapter number 5 verse number 7, Biblia inasema maneno haya: yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Amen. Mbona useme amina? Tulijua atasoma Yohana 3:16. Ndio shida ya kukariri. Usikariri mambo. Usikariri mambo, nakwambia kweli, wallahi, usikariri mambo, utaishi maisha matamu sana. Ukitaka uenjoy kwa maisha ya Kristo, usikariri mambo. Yaani uwe mtu huru sana kwa Bwana aliye hai. Alafu utaona Mungu anafanya mambo yake. Utakariri mpaka pasta wako. Siku ya maombi utajua atasoma Yeremia 33:3, niite nami. Hamna. Usikariri, utaona utamu wa Kristo. Na mimi nimejua, nikamwambia Yesu tunafanyaje? Akasema mwanangu, Leo tutapinduka tikitaka na Yohana 5:7 watakalili, alafu watapigwa 5-0. Kuna watu wamekula 5-0 tayari. Usikariri. Hii ni andiko la upendo sana. Kabla sijaenda ndani kwenye andiko hili, ni miongoni mwa maandiko ya upendo sana. Nataka ufahamu, ukiwa unaumwa, ukiwa uko kwenye situation ambayo hakuna mtu karibu na wewe, alafu ghafla anatokea mtu usiye na uhakika naye, hakuwa kwenye phone book yako, usikie hii maneno, hakuwahi kuwa kwenye simu yako, hakuwahi kuwa kwenye diary yako, haujawahi kukutana naye anywhere, alafu anakuja anakwambia nimesukumwa sana nje nikuone hospitali, ukiwa na miezi 5 7, anasema nimekuja nikuone Swaiba, alafu nakuita Swaiba. Naambia jamaa karogwa yuko sawa. Naambia Swaiba, mimi Swaibako, familia imeniacha hapa. Naambia Swaiba, anakugonga kwa mgongo namna hii, hauko peke yako, you're not all alone brother, we are together. Serious? You know me? Anaambia come on, I know your name. Who sent you here? Anaambia no, no, don't complicate, relax brother. Nimekuletea na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu wakati unafikiri vimeisha, anakuambia na kubwa kuliko leo unatolewa hospitali. Wakati madokta walishasema kama inawezekana waambie wachimbe kaburi ufe. Me, I saw it and I considered it a very strong and powerful love. Sasa nikasema, hii ni upendo Bwana. Mtu akija kukuona wakati wa shida na taabu, I consider it as very special and amazing love. Kwa hiyo nikamwambia Bwana, acha tu dance kwa style hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nahubiri about amazing love this night, nataka ujue, nitaandika, nasema, kichwa kinasema mimi sina mtu. Ile uondoke nayo usiku wa leo. Ndio nimesoma maandiko yale, nataka nirudie pale. Akasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia kwenye birika maji yanapotibuliwa, ila wakati nakuja mimi kuna mtu mwingine anashuka mbele yangu. Pointi kubwa, Bwana, mimi sina mtu. Geukia jirani yako mwambie mimi sina mtu. Aelewi. Mwambie utaelewa baadaye kidogo sana. Au Kiswahili chetu cha mtaani ambaye utaelewa baadaye kiduchu, utaelewa. Mimi sina mtu. Kwa nini nasema maneno haya usiku wa leo? Napozungumza usiku wa pendo la ajabu sana, a night of a very amazing love. Kwa nini tunazungumza maneno haya? Tunazungumza maneno haya kwa sababu kabla sijakuletea maneno haya, nikupatie kwa dakika chache ushuhuda wa kwangu ya kwamba napozungumza pendo la ajabu la Bwana Yesu Kristo aliye hai, siwezi kusahau pendo lake katika maisha yangu. Naweza nisiseme pendo lake kwa Petro kwa sababu sikuwahi kukutana na Petro. Naweza nisiseme pendo la ajabu kwa Yohana, hata kama alikuwa akikaa kifuani kwa Bwana, alikuwa anajua na ndio mtume peke yake wa upendo. Ameandika sana kuhusu upendo Yohana, na ndio nimechagua kusoma injili yake, lakini siwezi sema maana sikuwepo wakati akiwa kifuani kwa Bwana, lakini naweza sema kwa yale Bwana amenifanyia. Nakumbuka some years back, wakati nilikuwa najua nina watu. Kama wewe unaona leo, unaweza ukaona una watu. I got a good family, I've got a wonderful friends, but I've come to tell you this night, hauna mtu bado, hauna mtu bado. Kama hauna Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie hauna mtu bado. Unaniambia, Pastor, I don't understand you. I've got my beautiful family. My dad is still alive, my mom, my siblings. But I've come to tell you, hao wote wako na limitations, hao wote wako na mwisho wao. Lakini nahubiri habari ya Master anaitwa Yesu Kristo aliye hai, ambaye peke yake anajua kupenda, peke yake hawezi kututupa, peke yake hawezi kutusahau. Anaitwa Yesu aliye hai. Wakati wengine wanatuacha, yeye anatukimbilia. Wakati Wengine wanakata tamaa, yeye anasema don't give up my boy. I know there is something very special ahead of you my boy. Just press on my girl, press on, never give up. That's the same Jesus who was never changed and he will never change. And this is why we preach about this amazing love this night. Jesus, when everybody gave up on me, Jesus came and told me, my boy, I got business to do with you. Don't give up. Stand on your feet and I will hold your hand. There is a place I prepare. And I'm telling you this night, hautakufa vile, hautaishia vile ulivyo leo. Bwana wa upendo wa ajabu yuko hapa. Usiku huu ni usiku wako. Kama unanielewa, nisikie amina. Nisikie amina kwa vijana. Jamani, amina, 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 amina. Naongea habari ya upendo. Niliuanza ona kwanza kabla sijakuelezea upendo wa Yesu siku leo. Nimeuona. Yesu asingelitumia mjinga kama mimi, ungeona miaka ile usingetamani, usingetamani. Nimesimama mbele yako. I am an outcome of his amazing love. I am a result of his amazing love. I am a result of his amazing love. Wakati nakumbuka niko darasa la tatu, nilikuwa nimechoka, nimepinda, yani nimenyongoloteka. Alafu nakushangaa unapozingua ujue. Nakushangaa, mimi nakwambia kweli. Ukizingua una Yesu alafu unaleta zako, sikuelewi. Sikuelewi hata robo yani. Unazingua Yesu una, shule una, hela una, come on man. Acha utoto. Kama umekaa na jirani yako mwambie hauna mtu unamhitaji, mtu anaitwa Yesu Kristo aliye.